ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت بالأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali nitachukua nafasi hii kuomba radhi kwa kukosekana kwa shekhe ambaye tumetaraji leo awepo, na kwa pamoja ilitangazwa ya kwamba atakuwa Shekhe Othman Maalim Al-Amr, Othman ibn Maalim ibn Amr, kwamba yeye ndiyo katika muhadhara huu atakuwa muhadhir, atazungumza hapa, na mpaka dakika za mwisho tuwasiliana mimi naye, nitahudhuria. Ghafalati nyingi nimekosa, hii nitahudhuria. Lakini daiman kama Qur'ani imesema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, basi wa fawqa kulli dhi qawiyin qawi. Kama kuna mtu ana nguvu, basi kuna mwingine ana nguvu kumliko yule aliyepeleka maombi mara ya kwanza. Ghafla akachukuliwa na wengine, na huko akaelekea, na hapa akatuacha wenyewe. Ila ameleta salamu za udhuru wake, na akitaka kutoka kwa waumini wa Mwakaje wachukue nafasi ya kumsamehe kile ambacho kimetokea kwake pasi na kutarajia. Kwa hiyo tangazo lile na salamu zile zote kwa pamoja, bado tunaamini uwepo wake upo hapa. Kama atakuwa yeye sio wa kuwepo kwa macho, basi kwa kiwiliwili, nafsi na akili atakuwa yupo. Inanikumbusha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alionekana mutakian biyadihi, ameegemea mkono wake hivi. Wakapita masahaba wake wakamwelekea na kumwambia Mtume, ya Rasulullah, limadha naraka hazinan daiman mumbasitun bilwajh, mtu mwenye tabassam saa zote. Idha laqiyahu nnasu hazinan ajabu, mtu anayependa kutabasam nyakati zote anafurahi, watu wakimwona yeye yupo katika tabasamu, yani yeye kufurahi kwake ni kama masdar. Basi mtu akimwona amehuzunika inakuwa neno kwake, fulani leo kahuzunika, tatizo nini? Shida yani imemkumba? Basi ndio wakati wa masahaba kwa Mtume Muhammad walimwambia, limadha naraka hazinan ya habibana, kipenzi wetu, kwa nini tukupate mwenye huzuni? Faqala Rasulullah, Mtume akawajibu kuondoa wasiwasi wao, akawaambia, qalbi, moyo wangu, yashtaki ila alhabib au ila ahibai, Moyo wangu umewapeza, kupeza, kumis, kuwakumbuka. Qalbi yashtaqu ahibai, moyo wangu umewamisi na kuwapeza wapenzi wangu. Masahaba wakashtuka. Unaonaje kama wewe ni baba unamfuata mke wako pale nyumbani, mume anamfuata mkewe pale nyumbani, alafu anamwambia, au mke amkute mume yupo katika hali ya masononeko, huzuni, mke atauliza kumuuliza mume wake, kwa nini leo bwana nikukute wahuzunika, shida nini? Si kawaida labda pengine. Alafu mume umjibu mke wako, umwambie moyo wangu umemisi mpenzi wangu, moyo wangu umemisi mpenzi wangu. Kama yule mwanamke si mkali, atakuuliza inaonekana mimi sio mpenzi kwako, inaonekana una mpenzi asiyekuwa mimi nje huko, mpaka leo umemisi na kumkumbuka. Lazima atauliza, lakini kumbe anataka jawabu la kujibiwa nawe. Kwa nini umehuzunika? Kwa sababu anataka kufahamu kitu gani, na kitu hicho ukamwambia moyo wangu umemkumbuka mwanangu aliye mbali na mimi. Lazima moyo wake utatulia, la, kumbe ni yeye. Basi ni mfano, walillahi almathalu a'la, lakini ni mfano huu anasema ya kwamba qalbi yashtaqu habibi, moyo wangu umewapeza watu wangu, vipenzi wangu. Masahaba wanamwambia tuambie wapenzi wako ni nani? Awalasna ahibbaaka ya habibana, kwani sisi sio wapenzi wako ewe mtume wa Allah? Mtume akawaambia antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu. Wahum yaatuna min ba'di yu'minuna bi walam yarawni, hao wapenzi wangu watakuja baada yangu mimi, watakuwa na imani nami ilhali hawakuniona, wataniamini wala hawakuniona. Hawa ni wapenzi hakikia. Unaonaje unaelezwa habari za fulani ibn fulani ambaye aliishi miaka ya nyuma, lakini habari zake unavyoelezwa mpaka watamaushwa kumpenda yule mtu. Ndio Mtume aliona hayo kwetu sisi, akasema wao ni watu ambao hawakuniona lakini watakuwa na imani na mimi. Na ndio maana Mtume katika hadithi alisema tuba liman yarani wa amana bi, ana furaha yule ambaye ataniona mimi na akaniamini, yani kaniona na kaniamini hapo hapo. Thumma tuba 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 liman lam yarani wa amana bi. Mtume kasema mara saba. Tuba manake ni shajaratun jamilatun tujadu fil janna, mti mzuri unaopatikana kule peponi unaitwa tuba. Ulama wengine wakaistambit wakasema ni wad fil janna, kuna sehemu kubwa nzuri iko ndani ya pepo. Lakini ulama wengine wa lugha ya Kiarabu wakasema tuba maana yake ni saada, ana furaha kweli kweli, ambaye hakuniona mimi halafu ana imani na mimi. Mtume amesema huyu ana furaha, ana furaha, ana furaha, ana furaha, ana furaha, ana furaha na furaha tena kwa kuwa hakuniona na ana imani na mimi. Ya salam! Ndio maana Mtume akasema hawa watu wana imani ya ajabu kabisa. Al-iman lahu 70 bid'a, imani ina vigawanyo 70. Adnaha imatatu ladha fi tariq, ndogo yake kuondosha udhia katika njia. Walhayau min aliman, na haya ni katika iman. Ona kilichotokea, Mtume anasema hao mabwana ambao hawakuniona mimi na wakaniamini wana imani ya ajabu. Tuangalie hadithi ya Mtume Muhammad. Siku moja Mtume anawaambia masahaba zake, ayul iman ajab, anawaambia ayul iman ajab, masahaba wangu nielezeni imani ya ajabu ndio ipi? Imani ya ajabu ndio ipi? Faqalu, masahaba wakasema imanul malaika, imani ya malaika ndio imani ya ajabu, ewe Mtume wa Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu akawaambia almalaikatu inda rabbihim falima la yu'minuna bih, malaika wako kwa Mola wao wanakosa vipi imani ya kumwamini huyo aliyekuwepo naye? Ayul iman ajab, nielezeni, bado hamjaniambia ipi imani ya ajabu. Wakasema imanul malaika, imanul anbiya ni imani za mitume. Masahaba wamemjibu Mtume.
Mtume akawaambia, al-anbiya'u yuha ilaihim falima la yu'minuna bih, mitume wanapokea wahi kwa huyo Mwenyezi Mungu, wanakosa vipi kumwamini anayewaletea wahi? Ayul iman ajab, niambieni imani ya ajabu ndio ipi? Faqalu imanuna ya Rasulullah, imani zetu sisi ndo tuna imani za ajabu, ewe mtume wa Allah. Mtume akawaambia, ana fikum falima la tu'minuna bi, mimi ni nanyi, naishi pamoja nanyi wakati wote, mnakosa imani vipi kuniamini mimi? Wakasema dashifina kula alazama, sisi hatujui Rasulullah, imani ya ajabu ndo ipi? Mtume akasema al-imanu ajab yatuna aqwaman min ba'di yajiduna kitaban fi waraqin thumma yu'minuna bihi. Imani ya ajabu ni ile imani ya watakaokuja baada yangu mimi, wanakuta makaratasi yameandikwa maneno ya Allah yaliyoteremshwa katika kifua cha Muhammad, wakisha wanaamini yaliyo ndani ya kitabu hicho. Qur'ani imesema hivi, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati, wameletewa kitabu cha Mwenyezi Mungu wanakisoma ukweli wa kukisoma. Ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio wana imani na kitabu hicho. Waman yakfuru bihi, mwenye kukikufuru kitabu hicho cha Allah, faulaika humul khasirun, hawa ndio wamekula hasara. Kwa hiyo imani ya ajabu wana wale ambao hawakumwona Mtume Muhammad, lakini wameamini aliyoteremshiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabi Adam alayhi salatu wassalam alifanya makosa kumkosea Mwenyezi Mungu alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, nenda kakae peponi, kula unachotaka wewe na mke wako, mti huu msije mkaukaribia. Na tena unamuona huyu, inna hadha aduwwun lak wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, huyu ni adui yako ewe Adam, huyu Iblis adui yako wewe na mke wako, asije akawapeleka mkatoka katika pepo kwa sababu ya maovu yake, utapata tabu wewe Adam. Inna laka fiha alla tajua wala ta'ra, nenda kule hamna njaa, hamna kukaa utupu. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, kule hamna kiu, hamna jua kali wala joto, kaishi kule. Lakini huyu sheitani hakukuwa tayari kuweza kukubali lile aliloachiwa nalo Adam kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika kutii amri, akataka sana, akataka lazima huyu aasi. Alifanya nini? Fawaswasa lahuma ash-shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima waqala ma nahakuma alam anhakuma rabbukuma an tilkuma ash-shajara waqala ma nahakuma rabbukuma. Anawaambia Iblis laanatullah, Mola wenu hakukukatazeni na huu mti illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, isipokuwa kakukatazeni kula kwake mti huu, amejua mtakuja kuwa ni wafalme wawili wenye kuishi milele. Sasa alimwambia hal adulluka ala shajaratin khuldin wa mulkin la yabla, Adam, sitaki kukuonyesha mti ambao wa milele na ufalme usiochakaa, ni wapi? Nenda kale. Nini kilitokea? Waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Tena kaapa Iblis, nakuapieni ya kwamba mimi ni mkweli na mimi nakupeni nasaha, nendeni kaleni muone kile kitachotokea. Fadallahuma bighurur, akawaongoza twendeni twendeni. Falamma dhaqa ash-shajara, walipofika wakaonja lile tunda la mti ule. Falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani min waraqil janna, nguo zao zikaanza kuvuka zote. Walipokula tu lile tunda walilokatazwa na Allah, nguo zikaanza kuvuka, wakabaki utupu, wanajifunikia majani ya peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita, wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma rabbukuma an tilkuma shajara aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu anamwambia silikukatazeni msiende kula mti ule, lakini Adam alifanya nini? Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adam akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ona msamaha aliyouomba, alisema vipi? Ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadan an tastaghfira li, na kuomba kwa haki ya Muhammad unisame. Siku hiyo kulikuwa hakuna Muhammad, hakuna dhuria ya Muhammad, kulikuwa kuna Adam pamoja na nabii kulikuwa kuna Adam pamoja na Bibi Hawa peke yao.
Anamwambia as'aluka bihaqi Muhammadin, as'aluka an taghfira li, na kuomba kwa haki ya Muhammad unisameh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu min ba'd, unamtambuaje Muhammad na sijamuumba bado? Nabii Adam akamwambia Allah, Nabii Adam akamwambia Allah jalla fi'ula, ya Rab lamma khalaqtani biyadayka wa nafakhta fiyya min ruhi rafa'tu ra'si faraaitu fi qawaidi kursiyika maktuban la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fa'alimtu ala nafsi annaka lam tadhif ismuka illa li khalqin ahabbahu ilaik. Anamwambia wa uliponiumba kwa mikono yako na ukanipulizia roho, niliinua kichwa changu nikaona katika kursi yako, kiti chako cha arshi, kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa'alimtu ala nafsi, nikatambua katika nafsi yangu, annaka lam tadhiffa ismuka illa li khalqin ahabbahu ilaik, hutoliandamanisha jina lako wewe Allah na kiumbe yoyote isipokuwa kiumbe huyo atakuwa na mapenzi makubwa kabisa. Na Allah akamwambia sadakta ya Adam, umesema kweli ewe Adam, innahu la khalqun ahabbu ilaik, hakika Muhammad ni kiumbe ninayempenda sana. Sallu ala alhabibi Mustafa. Anamwambia ya Adam, falau lam tastaghfir li bihaqqi Muhammadan lama ghafartuka walaula Muhammadin lama khalaqtuka, lau usingelinitaka msamaha kwa haki ya Muhammad nisingelikusamehe, na kama si Muhammad wallahi nisingelikuumba wewe Adam. Sallu ala alhabibi Mustafa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.